Matukio, tukio lolote yeye anapata darasa ndani yake, na ndio wenyewe wakasema al-aqilu, mwenye akili ni yule asomao kwa mwenzake, yule anayesoma kwa mwenzake. Mwenzako ameanguka hapa, wewe usianguke. Waljahilu man i'tabara bihi ghairuhu, mjinga ni yule ambaye kwamba hujiweka mazingatio kwa wengine. Sasa na wewe zingatia kila kitu. Mwenyezi Mungu hajaweka kitu hapa ila kina darasa ndani yake. Chochote ni ufahamu tu wewe, hapa utasoma darasa gani, hapa utasoma kitu gani. Nakumbuka juzi nilikuwa safarini, nikawa niko kwenye yale maboti ya kwenda Zanzibar, wale wanaitwaje wale waliomo ndani, makapteni. Mwisho wakatuambia, ustadh, tutaka wasia. Nikamwambia ikiwa kama wasia, ikiwa kuna wasia kupeana, nyinyi hapa kila mmoja ana shughuli yake, angalia huyu, sijui angalia upepo, huyu sijui angalia mawimbi, huyu waendesha, huyu, kila mmoja ana hamu hichi chombo kifike salama. Na sisi sote kama hichi chombo cha tutoa Dar es Salaam kutupeka Zanzibar, tunataka tufike salama, na sisi tuko kwenye safari, na chombo chenyewe ni dunia, na chenye kuendesha ni ibada. Vipi utaenda na ibada yako vizuri ili ufike bandari salama? Basi hakuna masala mengi. Namna ya kwenda ni ibada. Ibada ukienda nayo vizuri itakufikisha vizuri. Sasa kaifa tutqinu ibada? Vipi sasa wewe huwezi kuwa na chombo kama yote, wewe ndio uwe kapteni. Utatafuta kapteni mzuri, na wewe tafuta ibada iliyokuwa nzuri. Fanya ibada vizuri, wewe uko kwa safari, sote ni wasafiri hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Inna ila rabbika rujaa, tarudi خلاص, warudi sote, inna ila rabbika rujaa. Lakini tutarudi vipi? Sasa mazingatio yatakiwa kwa Muislamu. Kwa hiyo tunatakiwa kitu, nukta ya kwanza tuzingatie hizi siku zilizopita tumefanya nini, kipi tumekadimisha. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad, kila mmoja angalie kipi ametanguliza kwa ajili ya kesho kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia yuqallibu Allahu al-laila wan-nahara, Mwenyezi Mungu hugeuza mara usiku mara mchana, lakini lengo na madhumuni, inna fi dhalika la ibratan liulil absar. Hayo yote ni mazingatio, ujue mara mtana mara usiku una mazingatio. Mtana atakiwa ufanye nini, usiku atakiwa ufanye nini? Ndiyo yule khalifa Sayyidina Umar bin Khattab alipomchagua Luwali kumweka sehemu za Basra, akamwambia bwana, mimi nimepata mashtaka kwamba wewe usiku huonekani. Akamwambia ya Amir al-Mu'minin, mimi nimegawanya wakati wangu mara mbili, mchana huwa na waja wa Mwenyezi Mungu, usiku huwa mimi na Mola wangu. Sasa hao waja wataka saa zote mimi niwe na wao, na mimi na Mungu wangu saa ngapi nimgawanyie Mungu wangu? Kwa hiyo mchana nimejalia ni wao kuwatumikia, usiku ni mimi najitumikia kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Namna hiyo shati uwe wewe ujue kwamba huku kuwekwa mchana na usiku, inna fi dhalika la ibra, ni mazingatiwa, kuna somo. Angalia Mwenyezi Mungu katika aya nyingine atuambiaje, inna fi ikhtilafi laili wan nahar, kule kubadilishana mara kwa usiku mara kwa mchana. Ehe, kuna nini? La ayati liulil albab, kuna masomo mengi, kuna alama nyingi, lakini kwa wenye akili. Wapi? Vipi wewe utakuwa na akili? Ana degree wewe ulil albab, ana PhD, ana nini? Akasema alladhina yadhkuruna Allah. Ukitaka kumjua mwenye akili ndio huyo alomtaja Mwenyezi Mungu. Usijiangalie wewe una certificate gani, angalia wewe katika dhikrullah una dhikri gani. Alladhina yadhkuruna Allah, kazi yao saa zote wao ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Dhikri maana am, sio dhikri kwa maana wewe sengine unaweza kumtaja Mwenyezi Mungu na hata humkumbuki. Waweza ukawa wewe umezoea tu la ilaha illallah, la ilaha illallah, ukuke gari zuri la ilaha illallah. Kumkumbuka Mwenyezi Mungu katika kila hali zako. Na ndio ukaona Mtume swalla sallam katika hadithi akatwambiaje, yule atakayekuwa atafinikwa na kivuli, wa rajulun dhakara Allaha khalian, na mtu alimtaja Mwenyezi Mungu wakati akimtaja katika moyo wake hakuna ila Mungu, sio mahala faragha. Waweza ukakaa faragha wewe peke yako ukamtaja Mwenyezi Mungu, lakini hukuwakumbuka, Inshallah dua hii kesho na mimi nikiinuka nipate zare kama fulani. Wewe ndio umemtaja Allah khalia. Naweza kuwa na watu wewe, lakini hata huwahisi wale watu wamuhisi alokuweka katikati ya watu. Si kila akae na watu akaa na watu. Kuna watu kaa na watu lakini nyoyo zao zikawa na Mola wa watu. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutwambia mtu kuweko msikitini ndio kupata kivuli, akatwambia warajulun qalbuhu muallaqun bil masajid. Moyo uko msikitini, hata akiwa sokoni, hata akiwa nyumbani, hata akiwa barabarani, atamani yuko msikitini. Sijui darasa leo laendelea vipi, sijui hizbu yaendelea vipi, sijui Qur'ani leo yasomwa vipi, sijui leo kuna muhadhara gani, leo sijui kuna dhikri gani, leo sijui kuna swala za mtume gani. Qalbuhu muallaqun bil masajid. Henda mtu akawa uko hapa lakini ufikiria dukani, faida yake nini? Na mtu uko dukani yeye ufikiria msikitini, si bora ule aliyoko msikitini, aliyoko dukani anayekuwa yeye uko dukani lakini moyo wake uko msikitini. Huyu uko msikitini lakini moyo wake uko marikiti huko. Hey, toa tuletee ono moyo, sisi tunataka ono moyo, hatutaki mwili. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, Mungu haangalii mili, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum, matendo na nyoyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asema alladhina yadhkuruna Allaha. Ehe, dhikrullah yatakiwa hali gani? Qiyama. Yaani anaposimama mahala popote amkumbuka Mola wake kwamba mimi leo nimesimama hapa kwa khiari yangu, kesho nitasimamishwa mbele ya Mola wangu, si khiari yangu. Yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, anapokaa leo nimekaa juu ya kiti hiki kama nani, kesho utakaa wapi? Makao mawili, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Mungu atujalie ni watu wa peponi inshallah. Lakini hakuna kikao utakachokaa ila utaenda kuulizwa ulikaa kama nani, ulipokaa ulifikiria nini, ulipokaa ulihukumu nini, ulipokaa ulipelekesha nini, ulipokaa ulizungumza jambo gani, ulipokaa uliwaelezea watu mambo gani. Qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, akipumzika pia anamkumbuka Mwenyezi Mungu. Kisha kazi yao siku zote wayatafakaruna fi khalqi samawati wal ardh, wafikiria uumbaji wa Mungu. Mungu kwa nini akatuumbia hizi mbingu? Kwa nini akatuumbia ardhi? Natija atakao kutoka mwisho atasema rabbana ma khalaqta hadha batil. E Mola, we hukuumba hizi ni kazi ya bure. Una mazingatio hayataki, una jambo walitaka kwetu sisi, una ombi umeliomba kwetu sisi, una maslahi umetuwekea katika kufikiria hili. Rabbana ma khalaqta hadha batil. We nani? Subhanak. Bas, huna asli ya sifa mbaya. Munaombe nyinyi mtaka kuomba, faqina adhaban nar. Bas, ombi letu ni Mungu akikuopisha na moto wewe khalas. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Huyo ndo afaa kuambiwa amefaulu, huyo ndo kuambiwa ameupanchi. Yoyote ambaye kwamba hajaepushwa na moto hafai kuambiwa amefaulu, hata akapewa kikombe. Na yoyote ambaye kwamba ameepushwa na moto hata asitajwe, huyo ndo alofaulu kwa nafsi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna, yoyote ambaye kwamba zuhziha 'anil nar, ameepushwa na adhabu ya moto. Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu ya moto. Kuepushwa na adhabu ya moto kujiepusha na mambo yanayosababisha adhabu ya moto. Cha kwanza, maasi. Kila maasi ni sababu ya kuingia motoni. Sidharau maasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Allah Musa, ya Musa, waambie watu wako wasidharau katika maasi kitu chochote. Kwa nini ya Rab? Akamwambia kwa sababu mimi nimeficha hasira zangu katika maasi. Hujui ni maasi gani ndani yake utapata hasira za Mwenyezi Mungu. Wewe ukayadharau, ai nini? Maasi kuna watu hufanya mambo haya, mambo gani? La, henda ile maasi utakao kuyafanya wewe ikawa ndio sababu ya kupata ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Na waambie waja wangu wasidharau chochote katika taa yangu. So mimi nimeficha radhi zangu katika taa. Taa waweza kuona ndogo, ndani yake ukapata radhi za Mwenyezi Mungu. Na ndio Mtume akatwambia la tahqiranna min alma'rufi shay'an, usidharau jambo jema lolote, usidharau, hakuna jema dogo, kwa sababu unayemfanyia si mdogo. Kawaida ukimfanyia service mtu mkubwa, ile service haiwi tena ni ndogo, hata kama ni jambo dogo tu. Mtu akwambia niletee na mimi bahasha, lakini usiangalie kule kuleta bahasha, angalia ule aliyokuambia niletee ile bahasha.
Kweli kutumwa na ndugu yako kama kutumwa na mzee wako? La. Nakumbuka tulienda mahala, tukifika tukawa twapeana introduction. Mmoja akawa, unajua tena watu sema bwana huyu fulani, huyo fulani, huyu. Mmoja akaja, huyu bwana anafanya kazi ofisi ya rais bwana. Bwana, ofisi ya rais huyu yuko kwenye ofisi ya rais. Sasa ikafika dori mpaka ikaja huyu tuko naye pale msikitini ufagia fagia. Ndio jua hali zetu. Tuko naye msikitini, tena msikitini ufanya nini? Fagia fagia. Nikamwambia mashallah. Mimi sasa nikaanza kumbarikia yule, nikamwambia mashallah. Kila kitu sharafu yake ni kwa ile nisba inaonasibisha. Wewe utumikia rais, ni kwa utukufu wako kwa kiasi cha rais. Huyo hutumika nyumba ya Mungu, utukufu wake kwa kadiri ile nyumba anayoitumikia. Lakini sasa sisi hufanya kazi kufagia msikitini. Wewe usiangalie lile neno msikitini, angalia ile msikiti nyumba ya nani, sehemu ya nani. Almasjidu baitu kullu taqi wa anna almasajida lillah. Ya salam, kuna nyumba bora zaidi? Kuna nyumba ina utukufu zaidi? Wallah, anaofagia nyumba yoyote ulimwenguni, hata anaofagia, anaoketi, alikuwa na cheo katika nyumba yoyote ulimwenguni, hawezi kumfikia mwenye cheo yule ambaye kwamba anafungamanishwa tu na nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini inna fi dhalika la ibratan li ulil absar. Haya mazingatiwa kwa wale wenye akili. Mwenye akili haangalii mimi kazi yangu ni gani, angalia kazi yangu ni sehemu gani. Kazi yangu mimi sehemu gani? Mimi kazi yangu nyumba ya Mungu, kazi yangu kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alitangaza akasema, wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Nani huko mzuri zaidi ya huyo? Kazi yake yeye daa ila Allah, kazi yake ni kulingania watu tu ila Allah. Wa amila salihan wa qala innani. Hakuna yoyote aweza kuwa yuko juu ana cheo zaidi ya huyu. Lakini je, twaelewa haya? Je, twatambua haya? Je, twafahamu haya? La. Lao tungejua haya watu wote tungekuwa watu wa tablighi. Watu wote. Na si lazima watu wa tablighi wa kufuata watu. Tukuwa mtu wa tablighi hata kwa nafsi yako angalau. Hata nafsi yako, nyumbani kwako, kazini kwako, maskani yako, kuwa mtu wa tablighi, kwa sababu hakuna waman ahsan. Tangazo hili qawlan mimman daa ila Allah. Mufassirina wengine wakasema ni nani ambaye kwamba ni bora kuliko anayeadhini? Kwa sababu yule anayeadhini anaambia watu njooni kufanya nini? Njooni wapi? Msikitini. Lakini leo utasema ule adhini ule. Muadhini wa nani? Humuadhini ya nani? Huita watu kwenye jambo gani? Wallah, hani'an lilmuadhinin. Ikiwa kuna watu wafaa kupewa congratulation ni wale wanaoadhini. Wale almuadhinuna atwalu nnasi anaqan yawma alqiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku ya kiyama watu watakao kuonekana sana ni wenye kuadhini. Wale marais watakuwa wakijishita, wale mawaziri kila mmoja rabi rabi, lakini muadhini ule nani? Ule adhini Masjidi Nur, ndio ule. Mbona yao? Kwa sababu yeye alikiita watu kuja kwa Mwenyezi Mungu peke yao. Almuadhinuna atwalu nnasi anaqan yawma alqiyama. Mwenyezi Mungu atutakabalie. Fa'tabiru ya ulil absar, tuzingatie. Lazima tuwe na mazingatio jamani. Hizi siku tusiziache zikaenda hivi hivi. Siku moja Fudhail bin Iyadh, huyu ni mwanachuoni mcha Mungu, asema alimuuliza mtu, kama ata alaik, yani kama mimi nikuulize una umri gani wewe? Oh, mimi 80 sasa. Sasa sikiza sasa. Ukijibu jibu, sikiza hili. Ukiulizwa una miaka mingapi, maana yake kuna swala hili utaulizwa. Situna sana. Ule akamwambia mimi nina miaka 60. Qala fa anta mudhu 60 sana tasiru ila rabbik. Ujue wewe kumbe una miaka 60 uenda kwa Mola wako. Pale unaposema mimi nina miaka 80, mimi miaka 80 uenda kwa Mola. Ujue yushako antasil, umekurubia kufika sasa. Uendako uko karibu sasa. Lakini sasa masala si kufika. Masala ni nini?
Faqala rajulu, yule mtu akamwambia inna lillahi wa inna, kumbe mimi hufa. Unajua tena mtu kumwambia hey, miaka 60 andraba chombo sasa yao kitaigesha, mimi hufa. Kila mtu ukimwambia ama mtu amekuja kwambia bwana nina sukari, la ilaha illallah, pole, saa yoyote utatua hata mimi ndo hufa. Tatizo si kufa, tatizo ni hili. Qala al-Fudail, ataarifu tafsira qaulika inna lillahi wa inna ilayhi? Wajua maana unaposema inna lillahi wa inna, maana yake watu wengi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wajua maana yake? Sasa sikiza tafsiri. Asema inna man alima, yoyote atakayekuwa na yaqini. Wajua maana kwa yaqini? Kama wewe mtu akuulize, bwana wewe mwanamume mwanamke? Wewe mwanamume, una hakika wewe bwana? Mimi nina shaka wewe mwanamke. Mzee, tuheshimiane bwana. Mimi nina hakika 100% mimi ni mwanamume. Hiyo ndio inaitwa yaqini. Yaqini ni kile kitu ambacho kwamba lau watu wote watazungumza kinyume yake wewe huamini. Mathalan, mtu aje akuulize, wewe waitwa nani? Mimi naitwa Izzuddin. Si Izzuddin wewe bwana, wewe si Izzuddin, wewe bwana Jafar Alwi. Bwana mimi ni Izzuddin. Aje mwingine, wewe Jafar Alwi, mimi ni Izzuddin. Aje Jafar. Hata watu wa ulimwengu wote wakasema huyu si Izzuddin, mimi nitasema mimi ni Izzuddin. Si, lakini ukasema ukakaa peke yako sasa, lakini kweli mimi ni Izzuddin? Wewe huna yakini. Utakuwa wewe kama mfano ule Juha. Juha siku moja alitaka kulala kwake, kukawa na watoto nje ucheza gololi, mpaka fujo, wajua tena watoto wakicheza. Juha akaona hawa mimi kutaka kuondoa njia yake fupi tu, akatoka. Nyinyi watoto nyinyi hamjui leo kuna pilau ya bure mahala fulani? Wale watoto kweli kweli, yeye waondosha njiani tu, wale watoto wote wakaondoka. Si yeye amewaambia ili waondoke apate kulala, kisha akaka si kwa kweli, na yeye akatoka akenda. Yeye amewadanganya, kisha yeye mwenyewe naye akawa na wasiwasi, sasa si kwa kweli, mbona hawajarudi? Na yeye akatoka kwenda kuifuata hiyo pilau. Sasa asema mwenye kuwa na yaqini kwa kuwa annahu abdun, kwamba yeye abdun lillah, wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu. Maana sema inna lillah, maana yake sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu. Wa annahu ilayhi raji, na kwamba kweli wewe utarudi kwake. Falyalam annahu mawqufu, kwanza jua utakwenda kusimamishwa. Ni kama mfano, ni mfano tu, sio ya hakika hasa. Wewe wajua sehemu fulani huwezi kupita mpaka inspection, una yakini hapapitiki pale, na wakuangalia kullu saghirin wa kabirin. Hizi hii mipaka hii ni mingine, ukipita utaona wewe umepita kwa lolote. Airport pia hiyo. Lakini baba kama India yao ile babu kubwa, wewe vitu utapita nazo huku na kurudi ukanena, si ni airport tu mmepita vile vile. Wakati wa kurudi India utaona fungua, kuna nini hapo? Fungua hili begi hili si ndio nilopita nalo mimi mahala fulani, mbona hawakuona? Fungua fungua. Basi kila mahala inspection hutofautiana. Na Mtume alimwambia Aba Dharr, ya Aba Dharr, akhlis min al-amal, ukifanya amali fanya kwa ajili ya lillahi peke yake. Kwa nini? Fa inna naqida basir, kastamu wa Mungu wajua in details. Hii bwana hukufanya, ulitaka watu wakusifu, ilikuwa watu wataka wakutaje tu. Niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, amali zote tufanyazo malipo yake ni zero. Amali zote ufanyazo malipo yake ni zero. Namba peke yake ni ikhlas. Ile ikhlas ndio huitia namba. Yaani kama mtu akwambia nimekupa zero milioni moja, amekupa nini? Hakukupa kitu. Lakini mmoja aje kwenye hiyo milioni zero milioni moja tia namba moja, ya salam. Ya salam. Sasa zile zero zitafanya kazi. Ukiswali, ukifunga, bado wewe wapata zero. Ya ngojewa ikhlas. Ile ikhlas. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha, lakini kwa sharti wala yushrik biibadati rabbih. Hiyo ndo maana ikhlas.
Na ndio Mwenyezi Mungu akatangaza kwenye Qur'an akasema, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Kisha tena hunafaa, yani wewe waate mila yote, hata mawazo yote, hata fikra zote, hata sifa zote. Mungu tu, mimi nataka Mungu, sitaki fulani anisifu, sitaki fulani anitaje, sitaki fulani anizungumze, sitaki fulani. Mimi nataka yeye. Ukizungumza na yeye wallahi tosha. Yoyote atakayekuzungumzia hapa bado, lakini akikuzungumza yeye ya salamu. Angalia Muadh bin Jabal aliitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muadh, labbaik wa sa'daik ya Rasulullah. Akamwambia inni uhibbuka ya salam. Kweli Muadh alilala vipi siku hiyo? Jamani, kuna watu wakiambiwa na kiongozi mimi nakupenda, wana akhi, ambiwa na Mtume sallallahu alayhi wa sallam mimi nakupenda. Kuna tofauti, wewe waweza kusema mimi nakupenda ya Rasulullah, mimi uhibbuka ya Rasulullah, lakini ni tofauti, farqu ma baina man yakhtubu wa man yukhtab, ni tofauti anayekwenda kuposa na anayeposwa yeye. Tofauti. Wewe umekuja kuposwa wewe, ya salam. Wewe enda ukiposa huku ambewa bado, enda kuposa huku, watu huja kukuposa wewe, bwana nataka kuozesha mwanangu, ya salam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Muadh, ya Muadh inni uhibbu. Sijui Muadh alilala usingizi gani, ya salam. Na Mwenyezi Mungu kitambo alimwambia Jibril, inna Allaha idha ahabba abdan nada Jibril. Mungu akimpenda mja amwambia Jibril, ya Jibril inni uhibbu fulan, mimi nampenda fulani. Ehe, ya Rabbi, na mimi mfanye nini? Fahibba. Hakuna ili wala ili. Sio hata kuniabudu mimi. Katika ibada yako ni ibada ya kumpenda huyu. Kwa nini? Kwa sababu mimi nampenda. Aya, Jibril naye sinyama, jamaa, naam, inna Allaha yuhibbu fulanan fahibbu. Nanyi malaika wote mpendeni huyu, huyu apendwa na Mungu. Sio apendwa na fulani wala faltani wala alani, pendwa na Mungu. Mwenyezi Mungu aturuzuku mahaba yake. Wallahi ukipata mahaba yallah, ule mmoja aliomba yallah min mahab, yallah bidharra min mahabbatillah. Ukipata dharra, Mungu akawa atakupenda hata kwa kiasi cha tungu tu, oho, khalas. Kwa sababu Mungu akipendacho hakiadhibu, hakiadhibiwi kipendacho na Mungu. Ikiwa wewe wampenda mja tu, hutaki apate tabu, hutaki asumbuke, kweli Mwenyezi Mungu atakuadhibu na wewe akupenda? Mungu aturuzuku mahaba yake. Sasa Fudail amwambia falyalam annahu mawqufun, ajue kwamba yeye awe na yakini atasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ehe. Na najua sasa mimi natija kusimamishwa. Asema waman alima annahu mawqufun, na atakayejua lazima utasimamishwa. Ile roadblock lazima nisimamishwe. Ehe, roadblock ile ukisimamishwa utasachiwa. Wa man alima annahu mawqufun alima annahu mas'ulun, atajua mimi nitaulizwa. Na kuulizwa si huambiwe watoka wapi wenda wapi, utaulizwa ile masala, umri wako, nyaka zako, sijui mali yako, sijui elimu yako, utaulizwa. Utaulizwa kila kitu in details. Tumia vipi, ulipata vipi mali, haswa mali. Angalia kila kitu utaulizwa swala moja, ila mali. Unajua mali usiseme piga dharba alafu utafanya ibada. Huko utaulizwa min aina iktasabta wa fima anfaqta, ulituma vipi, ulipata vipi? Sema mali ya kaunti haya ija wewe, utaulizwa. Wewe kula tu, hakuna neno. Suala lazima walialam annahu mas'ul. Ukijua kwa utasimamishwa road block hiyo, jua baada ya kusimamishwa, natija ya kusimamishwa ni kuulizwa. Faliyuid lisuali jawaba, andalia jawabu, eka tayari, na hakuna kigumizi. Maana mtu ukiwa lile jambo sivyo, utamsikia wewe. Kutaka kujua mtu wewe watoka wapi? Mimi natoka toka moja hiyo. Katika alama za urongo mara nyingi Hizi sifa mbili ni muhimu. Mrongo hawezi kutazama, akikujibu mrongo hakutazami. Sijakwambia kila sio kutazama ni mrongo, lakini mara nyingi mrongo akitaka kunena urongo hawezi kumtazama yule amwambiao, kwa lazima wajua sasa mimi niko hapa, wajua ndo umefanya nini kuangalia kule. Kadhalika na huwa na cut diesel, yani na scratch scratch ile sauti yake. Nilikuwa nimetoka toka wapi wewe? Lakini wewe toka kwa mama. Oh, unaona? Ukweli hautafuti. Na ndio Waarabu wakakwambia idha kunta kadhuban fakun dhakura, ukiwa unataka kusema urongo basi mpanga ule utakaye kumdanganya, jua na yeye ana akili. Sio natoka kule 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 kwa ila kule Masjidi Nur. Sasa Masjidi Nur ulizengea hilo ina na la Kichina mwanzo kulitamka. Sasa faliyaid lisuali jawabu, faqala rajul famal hila. Sasa njia ni ipi? Njia ya kuepukana na haya masuala yote nipate majawabu mazuri. Qala yasiru, njia nyepesi. Sikiliza, sikiliza, njia nyepesi. Sote tutakwenda kusimamishwa, sote tutakwenda kuulizwa. Alhamdulillah, Mungu ametuafikia tumeweza kuambizana njia ni ipi. Asema ma hiya? Qala tuhsinu fima baqi, sahau yalopita, lakini yajayo. Sasa Waswahili wakwambiaje? Sijui tugange yajayo, wasemaje ule msemo? Yalopita si ndwele, tugange yajayo. Yaani sasa wewe anza upya, taka toba sana, taka istighfari sana, rudi kwa Mola wako sana, rudisha yale dhulma sana, khalas utafaulu. Manake kama kukwambia, mmekwambia bwana hapo mbele kuna road block, kama kuna kitu zitoe uzitupe, au si mtafaulu? Faulu. Wewe wajua una magendo umebeba, lakini bado hujafika kwenye road block, jamaa amekuashia taa, kuna nini? Huko jamaa baba KDF huko baba, he, ruka pingu mpaka za miguu, na wewe wajua una magendo, tukua uzitupe. Basi fika pale, mzee umebeba nini? Mmejibeba mimi tu, sina chochote. Maki. Sasa na sisi tukitaka kuepuka na haya masala tujirekebishe, kila mmoja ajijua, bali linsanu ala nafsihi. Angalia wewe una matatizo sehemu gani, angalia wewe una upungufu wa mahala gani, angalia wewe unakosa sehemu gani, jirekebishe. Asema an tuhsina fima baqi yaghfiru Allahu laka ma madha, Mungu atakusamehe yalopita. Fa innaka in asata fima baqiya ukhidta bima madha wa ma baqiya. Ama baada ya sasa kukueleza ukaendelea na makosa, ujue utakwenda kupatilizwa yalopita na yatakayokuja, lakini ukaomba toba bas. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambiaje? Inna Allaha yabsutu yada billaili liyatuba musia nahar. Mwenyezi Mungu kazi yake usiku. Haya, wale waliofanya dhambi mchana wako wapi? Mimi niko tayari kuwasamehe, bora tu pitia sharti za kuomba msamaha. Ukiomba msamaha khalas. Na asubuhi uliza, wawapi waliofanya madhambi usiku? Mimi niko tayari, nataka msamaha, niko tayari, wewe niombe. Fastaghfiruni aghfir lakum, niombeni msamaha na mimi nitawasamehe. Lakini je, twamuomba msamaha? Twaomba kwa njia itakiwao kuomba msamaha? Nukta ya pili, atafaul. Muumini hatakiwi kukata tamaa, kujipa fali njema. Matatizo, dhiki, mwaka huu ulikuwa balaa, mwaka huu inshallah, mwaka huu mambo yatakuwa mazuri inshallah, mwaka huu. Unajua nikwambie kitu kimoja, wakati unaposafiri na gari yako ukaiangalia oil, ukaangalia tairi, ukaangalia kila kitu, wewe wasafiri na mwenyewe tena, pengine kawa ni mtu wa miziki, ukatia mziki ukawa uko ndani, wewe hata Mungu humtai, yani nini, ushaangalia kila kitu kiko sawa. Kumbe gari yaweza ikatoka showroom iko sawa, ndo mpya, na ikaenda kapiga basi tairi zote kafilia mbali. Lakini kwa kuwa wewe umeshajipa fali kwamba gari iko sawa, kwamba twenzetu bwana, kila kitu sawa, tia moto, mwendo tena, emeza. Nkipi kinachokupa wewe uweze kutembea mbio sana? Ni ile fali njema kwamba gari iko sasa. Lakini wewe ukiangalia tairi, tairi moja imepungua, Kiangalia geji ya oil, utakabali, twende tutawakal ala Allah, ya Rab, ya Latif, ila ndiye ya Latif, ya Rab, ni wewe tuweza kutufikisha kule. Alikuwa hakuna ni wewe nini, ni gari itakufikisha. Sasa mategemeo yote wasafiri na huku una hofu nini? Huyu alijipa, kwani hakuna gari bovu husikilia na gari mpya ikamaliza watu, tunaona ile. Lakini tu anayejipa fali huwa na confidence na yule, na ndio uambiwa siku zote khaufuka min almarad marad, kule wewe kuogopa, naogopa corona. Kuna watu walikufa na corona na haikuwashika. Corona, corona, ule corona naye hoyo akenda tena akazikwa kikorona na hana corona. Na kuna watu walishikwa na corona, lakini kwa kuwa hawaamini corona wakatoboa na corona zao. Nini? Atafaul, kujipa fali njema. Mumin hajibashiri mabaya. Na ndio Mtume swalla sallam akatwambia, inna Allaha yuhibbu al-fa'la al-hasan, al-fa'lu yuhibbu al-fa'la al-hasan wa yakrahu at-tira. Mwenyezi Mungu apenda, hadithi iliyoko kwenye Ibn Majah na Hakim, Mwenyezi Mungu apenda fali njema na achukia ukorofi korofi. Nini? Umemwona panya nyumbani, hasadi tayari. Kuna watu yani wao wakiona kitu tayari yeye ana hasadi, yeye sijui ana hivi, ana korofi sharoho. Akhi. Sasa panya akiingia nyumbani kwa panya atakaingia wapi? Si ndio mahala pake kwa majumbani? Unaona panya akiketi barabarani? Lazima tujipe fali njema. Twende nukta nyingine kwa kuwa wakati umeenda sana. At-takhtitu salim lil a'mal. Lazima tuwe na mpangilio, lazima tuwe na program.